J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Sports Info update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Na kikubwa, tangu Juni 15, 2024 dirisha kubwa la usajili kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara limefunguliwa na tumeanza kuona vilabu vikisajili nyota ambao wataenda kuhudumu kwa mafanikio ambayo kama malengo wamejiwekea vilabu hivyo kwa msimu ufuatao wa mwaka 2024-2025. Na tunaona kwa upande wa Simba Sports Club vyuma vikishuka na mchanga kabisa kutoka mataifa mbalimbali na hapa ndani kwa ajili ya kuhudumu Simba Sports Club msimu unaokuja. Simba ya moto kweli kweli. Upande wa Young Africans tukiona pia vyuma vinashuka, Chama ametambulishwa. Tunashuhudia pia siku ya leo majira ya saa 6 usiku ambapo siku inaanza, ndio maana nimesema siku ya leo, Prince Mpumelelo Dube ambaye amehudumu Azam FC kwa misimu kadhaa akitambulishwa kwamba ni mwananchi wa Jangwani. Sasa baada ya Prince Mpumelelo Dube, yasemekana kwamba Jean Baleke ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba msimu uliokwisha naye atatambulishwa tu Young Africans, kwa sababu yasemekana tayari ameshasaini mkataba na matajiri wa mitaa ya Twiga na Jangwani, nikimaanisha Young Africans, wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Habari hii chanzo ni Mwanasport ambao wanasema Baleke naye ni mwananchi. Kabla sija kusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishia siku hii ya leo. Sasa hizi huenda zikawa taarifa za kushtukiza kwa mashabiki wa soka nchini kwamba baada ya Yanga kumbeba Chama kutoka Simba na Prince Dube aliyekuwa Azam, sasa inamshusha kikosini Jean Othos Baleke aliyewahi kuwika na wekundu wa Msimbazi miezi 6 tu iliyopita, lakini hiki ndicho ambacho anakwenda kukifata Baleke pale Jangwani, nikimaanisha anakwenda kukifata Baleke pale Yanga. Sasa taarifa za kusemekana zinasema kwamba Jean Baleke amesaini mkataba mwaka mmoja na muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa rasmi kuitumikia timu hiyo akiungana na Jonas Gerard Mkude ambaye sasa hivi yupo Yanga, msimu uliopita alikuwa Simba, Chama ambaye pia alikuwa naye Simba, wanaenda kukutana pale Jangwani kwa wananchi. Lakini kitu ambacho inabidi ufahamu kwamba Baleke alijiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili, ilikuwa ni msimu wa mwaka 2022-2023 na akamaliza akiwa na mabao 8, na katika msimu ulioisha aliachwa katika dirisha dogo akifunga mabao 8. Hii ikiwa ni maana kwamba mwaka mmoja ambao ametumikia Simba, Jean Baleke alipiga mabao 16 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 21 aliwahi kukipiga na FC Aigles RDC, Najma SC na TP Mazembe ya DRC Congo. Lakini kuna taarifa semekana kwamba Simba ilishawahi kurudi kuitaka tena saini ya Jean Baleke wakati timu ikiwa chini ya Juma Mgunda, lakini dili hilo halikutimia. Taarifa zaidi zinasema kuwa mabosi wa Yanga wameona Jean Baleke ni mtu sahihi kumchukua kuliko Jonathan Sowah ambaye alikuwa akiwindwa tangu akiwa Medeama kabla ya kusajiliwa Al Nassr Benghazi ya kule nchini Libya. Sasa taarifa ya Mwanaspoti inasema kwamba mshambuliaji huyo Mkongomani alikuwa akichezea Libya alikuwa kwenye mazungumzo na Yanga na ilikuwa imebaki swala la kusaini tu, jambo ambalo limefanyika juzi, na sasa Jean Baleke yasemekana kwamba ni mwananchi wa mitaa Twiga na Jangwani, Young Africans Sports Club. Na chanzo cha Mwanaspoti kinasema kwamba Jean Baleke yasemekana kwamba amesaini mwaka mmoja ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa tunaona taarifa zikiwa zinaenea kwa kasi, Jean Baleke kwamba ni mwananchi baada ya Prince Mpumelelo Dube siku ya jana kutambulishwa kwa wananchi. Sasa kituo kinachofuata ni Jean Baleke, lakini pia kila siku update hizi tunazipata kupitia taarifa mbalimbali kutoka kwenye vilabu, application zao, website zao, lakini pia kupitia digital mbalimbali, digital platforms zao nikiwa namaanisha na page za wachambuzi na page za media kubwa. Point ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni.
Bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa msimu wa masomo mwaka 2024 na mwaka 2025 kwa vidato vyote. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Schools ni zaidi ya shule. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.